Faida ya maziwa ya mgando kwa mama mjamzito. Maziwa mgando ni salama kabisa na ni muhimu sana kwa mama mjamzito ikiwa yaliandaliwa vizuri, yaani yalichemshwa, yakahifadhiwa vizuri, yakaganda, ni salama sana kwa sababu yana probiotic. Probiotic ni aina ya bakteria wazuri sana ambao husaidia. Kuna wale ambao unakuta wanapata mauchafu sana wakati wa ujauzito, yani tunasema candidas wale. Yale maziwa mgando yanasaidia sana kuwapunguza wale, lakini sana husaidia pia kupunguza kichefuchefu na kupunguza constipation, choo kuwa kigumu, yanasaidia sana. Kabla hatujaendelea, tuna huduma nzuri ya kliniki, tuna huduma ya ushauri binafsi, lakini pia tuna huduma ya yule mama ambaye aliwahi kuchanika na maumbile yake hayajarudi kuwa sawa, basi njoo kwetu tukutengeneze, tukusaidie. Usiishi kwa aibu tena, kwa sababu sisi tuko kwa ajili yako. Karibuni sana, tuko Tegeta kwa Ndevu. Faida ya pili, huimarisha kinga ya mwili kwa sababu wale probiotic ambao wapo husaidia sana kupunguza infection ya UTI pamoja na fungal infection kama Candida albicans kwa wale ambao wanapata uchafu kama maziwa mgando. Mara nyingi unapotumia ya maziwa ni mazuri sana na ni salama. Hujenga mifupa ya mama na mtoto kwa sababu yana calcium nzuri sana, ambayo hiyo calcium husaidia ukuaji wa mifupa pamoja na meno kwa mtoto. Husaidia sana kupunguza pressure ya damu kwa sababu calcium husaidia kupunguza pressure ya damu ambayo ni preeclampsia au eclampsia wakati wa ujauzito. Maziwa mgando husaidia sana ukuaji wa ubongo wa mtoto pamoja na neva kwa sababu yana vitamin na vitamini B12 ni nzuri sana kwa ajili ya ukuaji wa ubongo pamoja na neva. Epuka maziwa ya mgando ambayo kwanza hayajachemshwa. Cha pili, epuka maziwa ya mgando ambayo yana sukari. Cha tatu, epuka maziwa ya mgando ambayo yamekaa muda mrefu bila kuhifadhiwa kwenye friji. Kwa hiyo hakikisha unaponunua maziwa mgando waulize kama wameyachemsha. Kama hawajayachemsha sio salama kwako. Asante kwa kunisikiza. Until next time. Bye bye.